Haleluya. Luka 10. Luka 18:40.
Nitasoma Luka Mtakatifu 18:40. Neno la Mungu linasema, Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, 41, wataka NIKUFANYIE NINI? Akasema, Bwana, nipate kuona. 42. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza, wataka NIKUFANYIE NINI? Kitu kikubwa nachotaka kukuambia, Yesu akasimama. Aliposikia Petro yule kipofu anapiga kelele, Yesu akasimama. Mpaka Yesu msimamishe, ujue imani yako ni kubwa. Mpaka umsimamishe Yesu, yaani wewe umsimamishe Yesu. Yesu asimame kwa ajili ya kumwita, kwa ajili ya tatizo ulilonalo, kwa ajili ya tatizo ambalo limekuzingira. Yesu mpaka asimame, imani yako ni kubwa. Haleluya. Yesu asimame hivi hivi. Anasimama anapojua imani yako ni kubwa. Yesu anainuka kwenye kiti chake, anasimama, anauliza, ni nani anayeniita? Ni nani aliyeniita? Alisimama Yesu akauliza, nani aliyenigusa? Yule mama akajitokeza kwa imani. Yule mama huku anatetemeka, lakini anaenda kwa imani kwamba nitakwenda, nitajieleza kwamba ni mimi niliyekugusa Bwana. Yesu akasimama. Sijui unaelewaje kusimama? Kwamba Bwana anaahirisha kazi aliyokuwa anafanya, maadamu umemuita, anasimama. Ni neno la faraja kuwa Bwana Yesu anasimama kwa ajili yako. Farijika na hilo. Ondoa kuwaza sana, ondoa kufikiri kwamba Bwana hakuoni, ondoa kufikiri kwamba Bwana hakusikii. Bwana ana uwezo wa kusimama kwa ajili yako maadamu umemuita kwa ukamilifu, maadamu umemuita kwa uaminifu. Haleluya, haleluya. Yeremia anasemaje? Yeremia 33 mstari wa 3.
Nitasoma Yeremia 33 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bas, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema, si nilikuambia uniite? Una hofu ya nini? Si Yesu amekwambia umuite? Yesu ndiye anayesema niite nami nitakuitikia. Si amekwambia umuite? Mbona una hofu ndugu yangu? Leo unapatwa na shida, unakaa kwenye hilo wazo la shida uliopata. Toka kwenye wazo la shida uliopata. Yesu anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yapo mambo huyajui. Yuko tayari mwanaume kusimama kwa ajili yako, akuonyeshe. Usiwe na hofu, ondoa shaka. Haleluya! Ondoa shaka, ondoa hofu. Yuko tayari kuwa jibu la maisha yako. Yesu yuko tayari kukujibu. Si nilikwambia uniamini? Yesu anasema, si nilikwambia uniamini? Mbona una hofu? Niite, niite. Wakina mama, kuna wakati unaweza ukapika mboga ndani ya nyumba yako ikawa chache, ukabandika chakula kikawa kidogo, wakaingia watu 6. Yesu anaweza kila kitu. Haleluya, haleluya. Yesu anaweza kila kitu. Acha kuhofu kwamba hawa watu, ukaficha na chakula, Yesu alifanya nini? Si tunafuata nyayo zake jamani, si ndio? Tunafuata nyayo zake. Yesu alifanya nini? Mikate miwili, samaki watano, akaombea. Mwanaume akajipinda, akaisogeza juu. Baba, Baba, nina watu wengi, nina kundi la watu, bariki chakula hiki Bwana, hakuna kilicho kichache mbele yako. Bwana Mungu akasikia, akabariki watu 5,000 na wanawake wasiohesabika na watoto wasiohesabika, wakala wakasaza. Bwana asifiwe. Kibibilia, wanawake sio watu na watoto sio watu. Anaposema watu 5,000 ni wababa 5,000, wanaume wenye kuweza kula mpaka wakashiba. Sasa fuatisha sasa kundi la wamama, na popote walipo wanaume wanaweza wakawa 10, wanawake wakawa 50. Si ni kweli? Kwa hiyo watu 5,000, zidisha na kundi la wamama, zidisha na kundi la watoto. Mwingine amezaa mapacha, mwingine amekusanya vifamilia lake lote kwamba twende kuna uraji. Yesu anaweza. Mwambie mwenzio Yesu anaweza. Mwambie mwenzio Yesu anaweza. Jioni ya leo Yesu anaweza kukupa kile ambacho umekiomba, na mara nyingine hujaomba, ulijua hili ni jambo gumu, haliwezekani kwa Bwana. Lakini nataka kukwambia kwamba kipofu toka kuzaliwa Bwana alimpa kuona. Haleluya, haleluya. Kipofu toka kuzaliwa Bwana alimpa kuona. Bwana alimpa kuona. Isaya 55:6-7.
Nitasoma Isaya 55:6-7. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana.
Bwana anachokitaka ni kumtafuta. Bwana wetu Yesu Kristo ni mshindi. Mpaka sasa tunakwenda kushuhudia ushindi wake msalabani. Yesu Kristo ni mshindi. Alisema imekwisha kwa ushindi mkubwa. Ondoka kukiri kushindwa. Mtu yeyote anayekiri kushindwa hajamwamini kisawasawa Yesu aliyemwita. Unakiri kushindwa. Mwanaume Yesu yupo. Mwanaume Yesu yu hai. Unakiri kushindwa. Ondoa kukiri kushindwa. Haleluya. Ondoka kwenye uvivu. Umekuwa mvivu mpaka kuomba, umekuwa mvivu mpaka kuamini, umekuwa mvivu, mvivu, mvivu. Ondoka kwenye uvivu. Uvivu ni wa shetani. Haleluya. Mtu yoyote mwenye akili timamu, mwenye wokovu mzuri huwa kwenye uvivu hakai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mvivu utashindwa hata kutafuta chakula cha watoto. Ukiwa mvivu utashindwa kulima mashamba. Mwishoni utachukua imani ya kwako mwenyewe kwamba Bwana ameniambia nimtumikie tu nisilime mashamba. Hapana, mtumikie Bwana na ukufanya kazi zako, toa nguvu zako mwenyewe, utumishi huo utakuwa heri. Ondoka kwenye uvivu, Bwana hapendi. Ondoka kwenye usingizi. Toka kwenye usingizi mzito. Una usingizi wa kiroho. Una usingizi wa kiroho ndugu yangu. Umesinzia rohoni. Ndio maana huoni hata mazuri yanayofanyika. Ndio maana huoni hata kama wenzio tunakimbia Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Toa blanketi lile ulilojifunika usingizi wa kiroho, ondoka huko. Bwana hapendi mtu anayesinzia. Mtumishi wa Mungu, baba yetu ametufundisha kwenda kutafuta, kupeleka injili kila mahali, si ndio watumishi wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Askofu wetu Mchungaji Manga ametufundisha kwenda kuhubiri injili, kwamba tukawaambie, tupeleke habari njema kwa kila kiumbe. Wewe umebaki umesinzia. Toka kwenye usingizi, mtumikie Bwana, maana kurudi anarudi. Atakukuta umefanya nini? Atakukuta umefanya kitu gani? Yesu anaporudi atakukuta umefanya kitu gani? Atakuta unafanya kumpendeza, au atakukuta uko kwenye mambo yako tu. Watu sasa hivi hawalali usingizi wa kawaida. Tumeamka kwenye biashara, tumeamka kwenye mambo yetu mengine, lakini usingizi wa kiroho tunalala. Toka kwenye usingizi, tumikie Bwana. Wewe ni mwimbaji, imba sana. Wewe ni mwanakwaya, usiache kwenye kwaya. Wewe ni mwombaji, omba. Wewe ni nani? Ni mshuhudiaji, shuhudia sana. Toka kwenye usingizi, yafanye yaliyo ya Bwana, ili Bwana akutetee wakati wa shida yako, ili Bwana akujibu wakati wa shida yako, ili Bwana ajibu wakati wa tatizo ulilonalo. Naam, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Atasema, mwanangu, naam, ulisikia neno ukafanya, leo hii nakuponya bila kusumbuka. Haleluya. Haleluya. Ondoka kwenye makwazo. Mtu uliyeokoka, acha kukwaza wenzio. Usikae ndani ya makwazo, acha kukwaza wenzio. Umekwazwa, samehe, endelea. Umekwazwa, samehe, endelea. Haleluya. Toka kwenye makwazo. Mimi nimekwazwa, na wewe unaenda unakwaza, na wewe ndio unakwaza zaidi. Hapana, usikae kwenye makwazo. Inuka uende, imani yako imekuokoa. Simama uende, imani yako imekuokoa. Huwezi kuokolewa na imani ukikaa kwenye makwazo. Tuko akina baba hapa, tuko akina mama hapa, tuko mabinti hapa, tuko vijana hapa. Mama utakwazwa na baba, usilishikilie. Baba utakwazwa na mama, usilishikilie. Binti utakwazwa na wazazi, usishikilie. Kijana utakwazwa na wazazi, usishikilie. Ondoka kwenye makwazo. Msikubali kukwaza na kukwazana. Yesu anarudi. Wanandoa wengi mtaachwa, mtaachwa, maana mtakutwa mko kati kati ya kukwazana. Mtaacha. Sameheaneni. Kuna mambo magumu, sameheaneni. Kuna mambo mazito, samehe. Baba, uwe mwepesi wa kuachilia, maana ukijua mkeo ni kiumbe dhaifu, uwe mwepesi wa kuachilia, uwe mwepesi wa kuachilia. Ukivishikilia, wanaume huwa wanasamehe mara nyingi. Ndio maana tunaishi tunaendelea. Wanawake ni kama watoto ndani ya nyumba, ana uwezo wa kukosea na kukosea. Samehe, toka kukaa kwenye makwazo. Mke wangu amenikwaza, siwezi kusahau, siwezi kumsamehe. Mama amenikwaza, siwezi kusahau, siwezi kumsamehe. Baba amenikwaza. Watoto, msikwazike ukakaa na kwazo. Mimi nikifoka najua niko kwenye haki, kumbe nimekukosea. Usikae kwenye makwazo. Ondoka kwenye mashindano. Unajua maana ya mashindano? Sasa hivi watu shindani kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Watu hawashindani kwa ajili ya kwenda kanisani. Watu hawashindani kwa ajili ya kumsema Yesu. Watu wanashindana ajulikana, najua kuongea vitu ambavyo sio sahihi. Yesu hapendi. Shindana kwa kuhubiri Injili, shindana kwa kumsema Yesu, shindana kwa kusema uzuri wa Yesu. Utakuwa mshindani mzuri. Bwana asifiwe. Mume wangu amenifanyia hivi, ataniona, atanikuta niko hapa, tutapambana, atajua mimi ni nani. Ondoka hapo mama. Mke wangu amenikosea hili, atanitambua, atajua mimi ni nani. Wewe najua ni nani, ni nani, ndio maana nimekuita mume wangu, najua ni nani. Toka hapo. Haleluya, haleluya. Watoto huenda unaishi na mama wa kukulea tu, atajua mimi nimezaliwa na nani, anafikiri mimi ni mtoto wake. Maadamu unaishi kwenye familia yangu, wewe ni mtoto wangu, kaa kama mtoto wa kwangu. Haleluya. Acha kushindana, toka kwenye mashindano yasiyo mazuri, tuingie kwenye mashindano ya kuimba, tuingie kwenye mashindano ya kuomba, tuingie kwenye mashindano ya kuhubiri, tuingie kwenye mashindano ya kwenda kuwatafuta waliopotea. Tushindane hivyo kwamba mwenzangu alitoka akaenda mashariki, nitaelekea kaskazini, alienda kusini, nitaelekea magharibi, ili Yesu atukuzwe ndani yetu. Tufanyeni hivyo. Haleluya, haleluya. Ondoka kwenye mpango wako kutoka kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka kwenye mpango wako wa kuto kujitambua. Jitambue wewe ni nani. Unajua ukijitambua wewe ni nani, ukijitambua wewe ni nani, hata shetani kuzimu anakutambua wewe ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Tunakukaribisha katika ibada zetu zinazofanyika chini ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Daniel Emmanuel Manga katika kanisa la AGGCI Nyumba ya Mkate, Shinyanga mjini. Kanisa letu linapatikana viwanja vya Mwadui mkabala kabisa na shule ya sekondari Ngokolo. Mtumishi wa Bwana, ibada zetu zinafanyika chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu zinazoambatana na ishara, miujiza, uponyaji na matendo makuu ya Bwana. Karibu ukakutane na muujiza wako. Karibu uabudu pamoja nasi.
Meza inazunguka, inazunguka, meza inazunguka.